Hello guys, my good people, welcome back to my YouTube channel. This is your girl Kamacha the Chosen. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure umesubscribe, like, share, comment to my videos. Asanteni guys for your love, support, loading 15K subscribers. Oh, anyway guys, we are back with another new video. Kama unajua wewe unataka ukweli, utakaa tu hapa katika hii channel usikie pole pole, yani twende pamoja pole pole, kidogo kidogo, tuweze kuambia kila kitu vile huwa inafanyika guys. Anyway guys, na wewe mwenye uko huko guys, unaendelea tu kutukanana, ujui chenye kinaendelea, utazidi tu kukaa kibofu, ukae tu hivyo mpaka ile wakati yenye ambayo utaweza kuelewa. Hatuna shida na wewe, sisi tunakupenda wewe, endelea kuwatch, comment venye unataka, as long as sisi as team Kamacha tukapa kwa ajili ya ukweli peke yake guys. Anyway, siwezi nikakulaumu juu ukweli huwa inauma. Ukweli guys huwa inauma, inauma sana. So ukiona mtu akapo guys ana comment vibaya ati wo wo wo, hatuna shida na wewe, wewe comment as long as umewatch video. Bado tunasema ni asante kwa kuchukua time yako ukaweza kuwatch hiyo video yetu guys. Anyway, mimi ninajuanga tu mjinga mmoja akikufa kunazaliwanga wajinga kama 10 ama 20. Lakini mwerevu mmoja akikufa inaweza chukua muda mrefu sana kitangu mwerevu mwingine afanye nini? Azaliwe. So we kama ukapo na unajua ni mwerevu na unajua tu wewe ukichanuliwa huwa unafunguka macho, big up to yourself. Na yule ng'ombe mwenye anajifanya ng'ombe mwenye anangojea tu akamuliwe maziwa, ni kama amesikia kuna soko ya maziwa ya binadamu, sawa, endelea kujifanya ng'ombe. Anyway guys, tuendelee na hii story ambayo ya kutoka pale kwa TrueK TV. Guys, tunaona tu hiyo story vile imekuja. Wengi wenu mnanijua mimi nilikuwa actor mmoja katika ile channel ya Truke guys. Yeah. Na wengi mlikuja mkaamini sana kwa zile vitu zote tulifanya pale. Mlikuwa mnaniona pale na Albanas akiwa kama mimi ni side chick wake. Mliona Mama Gift pale akiwa kama ndio main wife. Yani mambo mingi zilitendeka, tulikuwa na wazee kadha kadhaa, kukiwa mother in law, kukiwa na Mr. Allegation, tuka hey. Kama sasa kuna kipindi guys ilifanyika pale na ikabamba watu wenyewe tulitengenezea Truke pesa. Yeah, lakini mimi hata sina shida na vipindi. Ile kitu ninasema watu tu wajue hizi ni vipindi na bado msiwache kuwatch guys, juu ziko na mafunzo. Yeah, ziko na mafunzo. Kama sasa sasa ni msimu wa vipindi za wafanyakazi kugeukia ama wadosi wao. Sasa hii kipindi yenye inaendelea pale kwa Truke na kwingine, na sitaingia huko kwingine sana juu mimi nilikuwa wapi upande huu. So mkiona vitu kama hizo zina happen, pia mnafaa pia mjifunze jambo moja. Mjue unapofanyiwa kazi na mfanyakazi anafaa apate haki yake. Anafaa apate haki yake. Hii ni kitu utumie akili, yani ujifunze, si ati uanze kukaa huko anze kulia, oh, mtoto amekidnapiwa. Niliwaambia Baby Lucky saizi ndio starring wa hiyo kipindi. Sasa mnatusi Mafa, mnatusi Mafa, mnamtusi, mnamtusi, mnamtusi Mafa, mnamtusi, mnamtusi, mnamtukana bure guys. Muachane na kijana wenyewe, wengine mnatusi mama yake, asijui mtoto huyu ni mchawi, nini nini guys. Ebu kama hujui kuenjoy movie tafadhali wachana na kutusi kijana wenyewe. Kijana wenyewe hajakidnap mtu yoyote. Hizi ni kipindi tunafunganga safari tunaenda kwa kamsitu, na hiyo tu msitu hatuko mbali guys na hapa Nairobi. Enda pale Athi River, pale kwa kamuto kakapo, hapo mnaona tu kakiwanja kamsitu kakapo. Kuja hapa airport kuna kamsitu kakapo, tunaenda tunachukua video. Mna time usiku vile mnaona sasa Trukesa hivi amewambia sijui Mafia ameanza kumkata mguu, amemkata mguu imekatwa sasa. Kuna pale mnaweza nionyesha kidonda. Nyinyi mmeona damu ama tu guys, muache kukachi mafiringi na vitu za ujinga. Muache kukachi mafiringi na vitu za ujinga. Wewe uko huko ulienda Saudia, hata hujui ni kitu gani alikupeleka pale kufanya. Kazi yako una comment tu kama cha hiyo pesa si yetu, na utarudi hapa Kenya anze kutulilia. Mtarudi hapa Kenya mwanze kulia na mkiambiwa mnajifanya ng'ombe. Unajua kuna watu guys nimekuja kugundua wako na akili ndogo sana kama hata sijui ni ya nini, kama ya mende. Mtu ako na kakili kadogo kama kamende tu ndiye amebakisha tu hivi. Na kulika akatumia vizuri, anaamua tu yani kukaribu.
Umepata na chance umeenda kufanya tu kazi kuliko fanye kazi. Na nimekuja kugundua guys, watu wengi wanaenda Saudi wanarudi kama hawana chochote juu ya ujinga. Juu ya ujinga. Hapa mmekuwa mkiambiwa tu pale TikTok, mlikuwa tu mnaambiwa tu Lish Kamunge ni mtu mwenye ambaye anakoni, Lish Kamunge anakula pesa ya watu. Mlikuwa mtu mnasema, "Hey, hapana, anawekelewa, anaharibiwa jina." At the end of the day, ni pesa ngapi amekuliwa ya Wakenya? Sasa mnakuja kwa makamera, mnaanza kulia venye mmekuliwa pesa nini nini, eh? Mungesikiza venye kina Mwiti walikuwa wakiwaambia mapema, eh? Na mlikuwa mnadharau tu. Mlikuwa mnadharau tu. So, hata mimi nikikaa hapa niwaambie tu, hiyo ni kipindi inaendelea. Eh? Mimi hata sina shida na kipindi, vipindi zifanywe, lakini penye nakuanga na shida hii mambo ya kuchangisha watu pesa, atio sijui tumeitishwa pesa fulani, pesa fulani. Hebu niwaulize kama mko na akili mzuri, Truke ako na chano ngapi? Chano tatu. Na wacha niwaambie kwa chano za Truke hizo mbili, wachaneni kwanza na ile ya Bella, Truke Family. Hizi mbili za Truke hakuna chano yenye inapatanga chini ya 500,000 per month. Hakuna chano inapata chini ya hiyo pesa. Sasa ati hapa anaitishwa 100,000 ati alipe wafanyakazi ndiye imefanya akidinapu, mtoto wake afanye nini akidinapiwe. Anyway, sisi wenye ambao tunamjua. Unajua nimekuja kugundua hata wengine mnakomment hata hamjui Truke. Mmeona tu hivi juzi juzi ndio mkaingia tu kwa online ndio mmeanza mtakoniwa. Na imagine unapotumia pesa yako kwa vitu kama hizo, hakuna siku utarudishiwa. Utarudishiwa na nani? Na hakuna kesi, hakuna kwenye utaenda kumstaki juu hajakutoa pesa kwa mfuko, hajakulazimisha. Utakaa tu hapo ulie, ulie, ufanye nini, ufanye nini? Eh? At the end of the day hakuna pesa utarudishiwa. Hata ukienda polisi hakuna kesi kama hiyo. Nyinyi mnaona watu wanakimbia misituni, wanakimbia mtu msituni, mtu msituni pale. Hebu nikuulize, wewe ukiangalia Baby Lucky pale kwa hiyo kipindi, wewe unaona huyu mtoto akiwa na shida? Wewe unaona akiwa na shida? Nani aliwahi kidnap mtoto wako, eh? Amemweka maisha mazuri hivi, anambadilisha nguo, amuoshe vizuri, ambadilishe kiatu, amfunge pampers, yani amtengeneze tu vizuri. Mliona wapi? Eh? Hadi tumeenda tumepatana sijui na watu wenyewe sijui wamerepiwa, sijui maiti nini nini. Guys, muwacheni ujinga. Hiyo ni mchezo. Hiyo ni mchezo. Sawa? Hiyo kesi mmeisikia polisi gani kwanza? Mmesikia wapi kumestakiwa? Mmeiona kwa TV? Mmeona pale kwa TV? Mmeona Citizen mkaona mtoto wa Truke amekidnapiwa? Mmeenda NTV mkaona amekidnapiwa? Mmeenda wapi mkaona story kama hiyo kama si hapa tu online? Eh? Kama si hapa online, mmeona wapi kwingine? Halafu mkauka mnapiga mdomo, mnapiga mdomo. Huh? Nimewambia Baby Lucky sasa ndio starring wa hiyo kipindi. Vile mama yake alikidnapiwa akiwa na mimba akajikidnap, tukamkidnap ndani ya nyumba, tukakaa hapo. Na nimewambia TV sasa hizi mmeona Mofa amesema atakuja live. Sasa nikuulize hii channel yangu. Mimi ndio niko na kila kitu yangu, hizo ni private zangu. Private zangu, si ndio? Vitu zangu ni private. Sasa mna ati nani ati sasa Mofa ndiye ako in charge ya hiyo channel. How aje? Aje? Wakati ule Mofa aka hapa ameketi na mtoto na ule msichana, Truke mwenyewe ndiye anachukua video. Baki wapo na Bella. Na ndio naona huyu mtoto ako comfortable penye yako, ndio naona alijua, anaona mama yake pale, anaona babake pale, anaona auntie yake ako hapo. Au ni watu wenye ambao anakuanga nao. Guys, kwani kwa Truke kuna kuanga na watu wangapi ndani ya hiyo nyumba? Kukagidinapiwa tu watu wawili peke yake. Mtuulize, mwache ujinga, comment vitu zenye hata hamjui. Eh? Najaribu kuwasaidia mfungue macho. Wewe watch movie, mimi sijakataa. Movie ikiwa tamu piga like, eh? Lakini ikifika upande wa pesa wachana na pesa yako. Huh? Uko huko unachanga pesa hapa mitandaoni na watu wa kwenu hata hawana makao. Huh? Mtoto wako ulimwachia mzazi anahangaika. Sasa unalialia hapa tumachozi tuchafu, hatio mtoto wa Bella alikidnapiwa, utashangaa. Wewe tuma hiyo pesa nunue Pampers, eh? Mtoto akunywe nani?
Yaani aishi maisha mazuri, wewe unahangaikia huko Saudia ama unahangaikia mahali popote ulipo, huh? Uking'ang'ana na maisha ukitafuta pesa na mwenye unang'ang'ana na yeye saizi by the way, eh? Analipa nyumba ya more than 50,000 per month. Na wewe hatuwezi kuafford nyumba ya ngiri 5 na ukapo naongea umafi. Sikiza guys. Mimi siwezi choka kuambia ule mwerevu atanisikiza. Nawe kama uko mjinga like tu video yangu noende. Sawa? Hatio unaharibia Truke nini nini. Mimi wacha nikwambia sasa hii story ya Truke nitaongea mpaka ile wakati nitatosheka. Sio utaniambia ati ninyamaze. Nitafungua watu macho. Hey, hata wakati nilikuwa nimenyamaza sio mwenye uliniambia ninyamaze. Kama ni kwa kitu tumeact pale. Kwanza mimi nilitumika vibaya sana. Kama sasa hivi mnachukia huyu kijana ati ameact ati amekidnap mtoto, mnamchukia bure. Imagine bure ni jina yake tu inaharibika pale. Mnamchukia bure. Hao ndio tunawaonanga almost daily. Mimi nashangaa mnalia nini hapa? Mnalia nini? By the way, mnalia nini? Kuliko ujifunze kitu pale kutoka kwa hiyo kipindi, ujifunze tu kitu moja. Ukapo unalialia tu machozi tuchafu. Hapo ndio unapata fara mpaka nafasi. Uko na mahitaji zako zimekushinda kuombea, unashindwa kuombea vitu zenye ambazo ni za mchezo. Na sometimes nikuja kuongea vitu hapa na kuanga hata mimi nimeambiwa. Kama sasa hivi mimi watu naulizwa. Mimi napigiwa masimu na watu akiwoye Kamacha simukimbie mwende muokolee mturuke. Sijui mwende, mimi nanyamaza. Mtu anashinda akikusumbua. Kwanza watu wengine waka America huko diaspora au watu sijui hao mama huko na wakaje. Mimi wacha kushinda mkinisumbua na masimu manze. Mwache kushinda mkinisumbua na masimu. Hapa mliona Madam Limited nani? Madam Helen Akiri hapa. Pesa yake ilienda ngapi? Wangapi huko amepoteza pesa kutoka diaspora ni wangapi guys? Mafala wengine mnatoa pesa mnapea mtu atulia kuwekea biashara. Mmeamini sana, unatuma pesa. Ni complain ngapi napatanga hapa mtu akiniambia ati oh Kamacha mimi nitumia Truke, sijui niwekee kazi nini nini, ninakuja alafu nini nini, napiga masimu zangu sijui apokei, nimefika Kenya siwapati. Nini namwambianga acha kuniambia ujinga. Kwani hiyo ni pesa ngapi mnalipanga hiyo nyambao hamwezi tulia na pesa zenu zikae kwa account? Nauliza ni pesa ngapi hizo zenye ambao unaona wewe huwezi kuando? Hai? Just imagine hata kulike tu video tu na subscribe kwa channel ya mtu, unakuwa umefanya kitu ya maana sana. Si lazima utume pesa. Mimi nikiona kitu kama ni ukweli, mbona nisikwambia hii ni ukweli yenyewe? Hii ni ukweli. Uko very sure mimi kama huyu mtoto angekuwa amekidnapiwa, uko very sure mimi ningekuwa hapa? Uko very sure ningekuwa hapa? Mimi sichukii Truke na namchukia kwa nini? Hao ni marafiki zangu. Siwezi kumchukia. No. Mbona nimchukie? Kama sio ungenijua maybe. Kama sio ungenijua. Kwa hivyo tutumie hii. Sio kila kitu mtu akikuja hapa mtandaoni akilia tu wewe na kapesa kako chwa chwa chwa. Unaenda unakaa mahali, unaendelea kufanya kazi miaka 5, unarudi na hata huna hata ya kununua hata besheni ya kuoga. Hivyo Rishika Mungu amekula pesa ya watu, mkiambiwanga tu mnaona tu anaharibiwa jina, mkiambiwanga tu anaharibiwa jina. Guys, hii ni biashara. Hii ni biashara. Sasa hata nikuulize, wewe umeona hata mafia ni kidnap mgani mwenye atakukidnap hata akose kukutesa? Hata sasa nyinyi mnasikia tu pale kicheko, niwache, niwache. Nyinyi unasema tu aki, oi, Mungu saidia huyu msichana, nini nini. Guys, tuko kwa kipindi. Tuko kwa kipindi. Na siogopi kusema, na siogopi mtu yoyote mimi, siogopi mtu yoyote. Kama ni Tuka anajua penye anaweza nipata, kama ni mtu yoyote anajua penye anaweza nipata.
Hey. So ninasema kitu yenye niko nacho na hakika. Ninasema ukweli. Na ukweli najua na umanga, muumwe, lakini nasema ukweli. Mzidi kuumwa. Mzidi kuumwa. Mcomment hapo kwa channel yangu matusi mtukanane as long as umewatch my dear. Sina shida na wewe. Eh? Sina shida na wewe, lakini nakusaidia. Ninakusaidia. Ninakusaidia. Wacha kujihangaisha na vitu za dunia. Wacha kujihangaisha. Hiyo tu pesa tudogo na tumatuma hapo. Unalialia. Unataka kuniambia ati kama nani anaenda ati amekidnap mtoto anahitaji 100,000. Hiyo ni pesa kidogo sana kwa Turuki. Hiyo ni tu pesa tudogo sana. Imagine hiyo ni ya mboga. Eh? Wewe ukapa unaosha tu umbwa ya nini ya Mwarabu ukapo na bado ujerewi. Nikiongea unaona ati mimi naharibu. Naharibu nini? Naharibu nini? Naharibu nini? Mimi sitaki mnikasirishe by the way. Kwani mnaumwanga na ukweli? Kwa nini mnaumwa na ukweli? Mimi nilikuja nikasema hiyo kipindi ni tamu. Na ni ukweli kipindi yenyewe iko tamu. Makosa yangu ni gani hapo? Kusema kipindi ni tamu? Hiyo kipindi ni tamu. Na sitatoka hapo. Hiyo kipindi ni tamu. Wewe watch kipindi yako. Watch hiyo kipindi, fata. Lakini nimekwambia ikifika upande wa kutuma pesa, no. Na kama ni kutuma pesa, tuma kwa kupenda kwako. Mimi sijakulazimisha. Lakini hataki mfike tena wakati mwanze kulia. Ndio yenye naona mna comment hapa nyinyi ni wageni na hakuna kitu mnajua. Mrudi nyuma nyuma. Mwache hizo video kutoka nyuma nyuma ndio muone ukweli venye mambo inaendanga. Mrudi nyuma nyuma. Si ati mtu akiongea ati anakuwa ati ako na beef na mtu aje sasa? Hata mimi kuna watu wengi wananisupport na sijai complain. Wengi wananisupport but wananisupport kwa njia mzuri. Niko na watu wenye wananisupport wengi sana. Na nimewajulia hapa online. But ukweli inafanya mtu anakuwa uhuru. Kama ni kipindi, si mimi nitaandika tu hapo kuna kipindi, nitawaambia kuna kipindi ninaanza na nianza kuact kipindi zangu. Lakini siwezi wabeba ufala niwaambie ati ni kitu ya ukweli mwanze kulia hapa venye saizi watu mnalia machozi. Hey, na simumelia. Na simu mnakuanga na machozi guys. Mimi najitambuanga kwa machozi lakini pia nyinyi we ake si mnalianga. Sasa unapata tu mtu hata mwenye anakutusi, hata unijui, unanitusi guys, unanitusi. Sasa hata kunitusi kwako hakuna kitu, hakuna kwenye utanipeleka. In fact, the more unaongea vibaya, the more unanipea content kama una habari. Eh? Mimi nimesema na nimesema hiyo ni kipindi. Hiyo ni kipindi. Na ukichunguza hata hiyo kipindi yuko kwa channel moja. Bado kuna wenye wanaendeleza vipindi zao. Hey. Hata kuna mwingine unasikia ati amekufa na amekataa kukufa, sasa unashangaa mtu amekufa aje tena akakataa kukufa. Hati mtoto amekidnapiwa, mara amepelekwa kwa mganga, mara amepelekwa wapi? Ni wapi hapo penye polisi ifiki? Kama ni vituko tumefanya vituko guys. Tumefanya vituko, mimi ndio nikuja kusalina tu niambie hapana. Nikasema hapana, lazima Wakenya wajue ukweli. Ah, hapana guys. Wa bwana, mama yake anakuomba hata sukari, unamwambia sina, lakini mtu akikuja hapo aone tu kitu unaanza kulia, unatuma tu ile 200 uko nayo. Mzazi wako na mimi mwenye umeona hapa online, nani wa maana? Nani wa maana? Nani? Mimi mwisho sasa tena anza kulilia hapa. Juu kulia mtalia. Kulia mtalia. Sometimes mtu anaweza kuja hapa mtandao aongee mseme tu ni vitina nini nini? Vitina ya nini? Vitina ya nini?
Vitina ni ya nini sasa? Mkiangalia vitina ni ya nini? Mimi niliwaambia hakuna baby yake hajakidnapiwa, mtoto ako tu kwa nyumba na auntie yake wako tu kwa nyumba. Mofa kazi yake tu ni kukuja tu apige kipindi alipo yake, aende, aambiwe saa fulani tena kuja tena tupige shoot ingine, tena aende, basi time waseme ni usiku, waende tu pale kwa kamsitu, wa make sure ni kagiza, ndio maana muoni vizuri kenye kinaendelea, pia atoke afanye nini, aende, mtu alipo yake. Hiyo ni kazi. Guys, hiyo ni kazi. So, wenye mnachukia Mofa pale, mnamutusi, mnaongea mingi, hajui, anataka kuwa mtoto, nini, hakuna. Kwanza huyu kijana ako na hata roho yake ni ya utu, hata mnaona hata kama analazimishwa kwa kitu wenyewe kama hiyo, but mnaona tu. Kama unajua kuangalia mtu ndani ya roho, hayuko hivyo. Guys, hayuko hivyo, mnamchukulia vibaya. So, msichukie kijana wenyewe bure kwa vitu za ujinga. Kwanza mnafaa mpende, amefanya hii kipindi ikakuwa tamu. Mofa amefanya hiyo kipindi imekuwa tamu zaidi. Kwani kwa hiyo msitu hapo ndio wanaogea, wafue nguo, wafanye kila kitu? Wah. Enyewe mimi sitachoka kuambia. Nimewaambia mjinga mmoja akikufa kunazaliwanga wajinga 10. Lakini mwerevu mmoja akikufa, kitangu mtu ashike mimba ya mtu mwerevu tena, inakuanga ngumu, inakuanga ngumu sana. So kwa wale wenye ambao mnachikanisha hii mambo, big up to yourself, mlike the video, msubscribe, tupatane katika video nyingine. I love you. Mwah.